Mimi na maswali mawili tu. Kwanza naitwa Seif Jumanne, ni mwakilishi wa gazeti la Mwananchi na Citizen mkoa wa Njombe. Swali la kwanza naomba nirudie, ndugu yangu aliuliza kuhusu swala la miamala, tozo, lakini pia sasa hivi tunakatwa na kwenye masuala ya umeme. Toka serikali ya awamu ya sita ilipoingia madarakani ilieleza wazi kuwa sababu ya hizi tozo na mambo ya miamala pamoja na makato haya ambayo tunakatwa kwenye umeme ni kusaidia kutekeleza miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa vituo vya afya pamoja na ujenzi wa madarasa. Sasa swali ni kwamba kama hizi tozo zimeletwa kwa ajili ya ujenzi wa madarasa pamoja na vituo vya afya, kwanza wananchi wanataka kujua sababu ya kukopa ni nini, wakati tumeelezwa kwamba hizi tozo na nini kwa ajili ya ujenzi wa madarasa na vituo vya afya, kwamba hizi tozo zilizoingizwa hazitoshi au vipi? Hilo swali la kwanza.
Nimesema hapa ndugu zangu, tena nimetumia muda mrefu sana kwamba kama tuna fedha za tozo, kwa nini tunakopa? Fedha za tozo haziwezi kumaliza. Labda kama ndugu yangu unataka kusema tuongeze tozo iwe nyingi mpaka tutosheleze mahitaji. Sasa Watanzania watakupiga mawe. Lakini tunachokifanya sisi kama serikali ni kwamba tunakuwa na maeneo ambayo tunachangia sisi wenyewe, lakini kwa sababu tuna shida ya huduma za wananchi tunataka tuzipate leo badala ya miaka 5 ijayo au miaka 10 ijayo. Ndio maana Mheshimiwa Rais anakwenda kutafuta mikopo nafuu, mikopo isiyokuwa na riba, ambayo ni sawa tu na ungetumia unatumia fedha zako ili Watanzania wapate madarasa leo. Wewe unatoka kijiji gani? Tabora. Wewe unapenda wananchi wa Tabora wakose hospitali mpaka mwaka 2025, mpaka mwaka 2050? Si ungependa wapate leo? Au utapenda uone ndugu zako pale wanafariki kwa sababu hakuna hospitali? Wakati tunaweza tukapata fedha tena hata ulipi riba. Unajenga hospitali na maisha yanaendelea. Hicho ndio tunachofanya serikali. Kwa hiyo sio kweli kwamba sio kwamba eti tozo unaweza ukatoza tu Watanzania basi ukajenga kila kitu ukamaliza, haiwezekani.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.